Kama wanadamu tuna changamoto nyingi sana kwenye maisha. Lakini moja ya changamoto kubwa sana kwetu wanadamu huwa ni kusubiri, yani ule mvutano kati ya kusubiri au kuchukua hatua. Kwenye jambo lolote lile ambalo linahitaji labda maamuzi fulani, wengi sana huwa tunakwama katikati kwamba nisubiri au nichukue hatua. Naona ili tuelewane vizuri zaidi hapa, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano, fikiria mtu ambaye anafanya kazi sehemu, labda anafanya kazi benki au popote pale. Sasa anapata wazo la kuchagua kimoja kwamba nibadilishe kazi, kwamba nikatafute kazi nyingine au nianzishe biashara yangu mwenyewe. Vitu viwili. Hapa anadondokea kwenye kusubiri au kuchukua hatua. Yaani asubiri au achukue hatua. Sasa katika hayo mambo mawili, lolote akiamua kuchukua mojawapo huwa pia lina mambo mawili ndani yake. Kwamba kusubiri kuna mambo mawili na kuchukua hatua kuna mambo mawili. Kwenye kusubiri, huenda anasubiri vitu viwili. Cha kwanza, huenda anasubiri apate taswira ya kutosha, yani kwamba ya kufikiria labda kama nataka kubadili kazi, labda ni kazi gani, yani muda wa kutafakari zaidi kwamba kweli nataka kuiacha hii kazi, hivi nikiacha hii kazi itakuwaje, nikienda kwenye kazi nyingine itakuwaje. Anataka kufikiria. Pia anafikiria kwamba labda hiyo biashara nitakayoanzisha, biashara gani, labda nisubiri mpaka nipate wazo kubwa zaidi, wazo ambalo limekaa vizuri, limenyooka, halina utata, yani jambo imekaa vizuri, sawa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu nyingine ya kusubiri inaweza kuwa ni kujifunza au kujiandaa. Kwamba wakati huu nasubiri, labda nianze kujiandaa au kujifunza kuhusu hiyo kazi nyingine ambayo nataka kuiendea, au kujifunza kuhusu hiyo biashara ambayo nataka kuifungua au kuanza kuifanya. Ukiangalia mambo yote yana faida sehemu. Ndio maana hili somo lina utata sana, kwa sababu hili ni swali pekee ambalo mtu akiuliza jibu lake ni A au B. Hili ni swali ambalo A na B yote ni majibu. Sasa hapa hapa unasubiri kwamba unasubiri kujiandaa au unasubiri kwa kujifunza zaidi, kwamba wakati utakapofika uwe tayari. Lakini wakati ukiwa unaendelea na hiki cha kwanza, hiyo ukiwa umechagua kusubiri. Vipi ukichagua kuchukua hatua? Ukichagua kuchukua hatua, napo kuna mambo mawili. La kwanza, huenda kwamba nahitaji nichukue hatua kwa sababu fursa niliyoipata, kwamba labda kama ni kazi nyingine au hiyo ajira ambayo au hiyo biashara ambayo nataka niende kufungua, ni kwamba ni fursa ambayo ni ya sasa, ni ya muda, yani huu ndo mchongo, imekaa sawa, imeshakaa sawa, okay? Kwamba hii ni fursa ambayo nisipoichukua sasa hivi sitaipata tena hapo baadaye. Kwa hiyo hapa hii hamna budi, inabidi tu niache hii kazi, nipige chini, niende moja kwa moja huko kwenye kazi nyingine. Kuna namna hiyo ya kwanza, sawa. Namna ya pili, huenda unachukua hatua kwa sababu unataka kujifunza kuhusu hiyo biashara au kuhusu hiyo kazi mpya. Hapa sasa hauachi hii kazi, kwamba kuna hii kazi unafanya hauachi, lakini labda unatafuta kaudhuru fulani kama kalikizo fulani hivi, labda kama mwezi, unaenda kule ambako unaenda kufanya kama mwezi huko ndani, mguu ndani mguu nje, unapima kwamba Wamarekani wana usemi, wanapenda kusema we test the waters, test the waters first, kwamba kama unajaribu una test zali, si ndio? Unaangalia. Kwa hiyo unaenda unajaribu, ukiona mwezi mzima haijakaa sawa, unarudi huku bwana, likizo imeisha, unarudi huku kule, unawafungia mlango, si ndio? Kwa hiyo utaona kuna utata mkubwa sana kati ya nini nifanye, nisubiri au nichukue hatua. Leo ndio hapa nataka niongelee sana sana, na haswa topic yangu itakuwa ni jinsi ya kuweka sawa au jinsi ya kuweka usawa kati ya kusubiri au kuchukua hatua kwenye maisha. Karibu sana. Somo gumu sana lakini zuri sana na litakufikisha sehemu. Karibu. Tumerejea. Hii ni Success Path Network. Each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibuni sana nyie ambao mnajiunga leo kwa mara ya kwanza kabisa. Hakikisha una subscribe kwenye channel yetu na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, bell notification, ili uweze kupata video zetu zinapokuwa zinatoka kwa mara ya kwanza. Alright, utasubiri au utachukua hatua kusubscribe? Tell me. Hii unachukua hatua bwana. Hii haina kusubiri. Sawa, subscribe kwa sababu kuna vingi vinakuja mbele yako. Sasa jinsi ya kuweka usawa kati ya kusubiri au kuchukua hatua. Success Path Network ni platform ambayo itakufundisha vitu vingi sana. Wakati mwingine masomo kama haya huenda huwezi kulikuta somo hili kwenye shule yoyote utakayoenda kusoma, kwa sababu wanaassume kwamba vitu kama hivi utajifunza mwenyewe au utavijua mwenyewe. Lakini watu wengi wanakwama pia kwa sababu hamna mtu ambaye amewahi kuambia, at least hata kuwapa mwanga kuwaonesha usahihi ni upi. Basi leo hebu tuangalie katika kusubiri au kuchukua hatua, tunawezaje kuweka usawa katika hili, ili utakapokuwa unaingia kwenye situation kama hiyo, na inatukuta mara nyingi kwenye mambo mengi kwenye maisha yetu, utafanya nini? Jambo la kwanza, tathmini kabisa kwa ndani kabisa kwa utulivu Faida na hasara. Kuwa mwepesi wa kuchambua kati ya, yani faida na hasara kati ya mambo haya mawili, kwa sababu haupati utata isipokuwa kuna mambo mawili mezani yamekuja, na yote ukiangalia unaona kama kote kama kunaeleweka, huku kunaeleweka, huku kunaeleweka. Waswahili walishasema mtaka yote kwa pupa, jibu unalijua, anakosa yote. Kwa hiyo ukiwa makini na mjanja, ukatambua kwa kina, ukajaribu kuchunguza na kujaribu kuangalia ili moja lazima pia liwe na mambo mawili na hili liwe na mambo mawili. Mambo yenyewe ni faida na hasara za hapa, faida na hasara za huku. Anza kuangalia faida za hili, ziorodheshe zote, ziweke, ainisha vizuri kwa utulivu kabisa. Pitia hasara, ziweke. Pitia faida za jambo la pili na hasara pia. Alafu anza kuoanisha yale mambo mawili huku ukireflect na maisha yako na wewe mwenyewe, unajitazama wewe mwenyewe, unaangalia vitu vingi pia, ambapo la pili litakuwa linaingia hapa, linaunga, linaenda mbele, kwamba ushaorodhesha, nafikiri utaona hasara nyingi zipo wapi, faida nyingi zipo wapi. Jambo la pili, reflect kwenye malengo yako. Najua una malengo yako fulani, si ndio? Au pia wewe mwenyewe una thamani yako, yani thamani yako vile ambavyo unajichukulia, thamani yangu mimi ni nini na malengo yangu niliyojiwekea ni nini? Je, hasara hizi na faida hizi nikizitazama naweza nikawei kwenye mzani na zinaweza kunifikisha sehemu, au kwamba okay, hizi hasara ngoja niache nazo, nikicheza na hizi faida za huku na hizi faida za huku, faida zipi zinanisogeza zaidi kwenye malengo yangu na pia zinalinda thamani yangu, thamani yangu itaendelea kuwepo huku nikisogea kwenye lengo langu, lakini faida hizi pia nikazipata. Hilo jambo la kwanza, unacheki na jambo la pili, unaenda hivyo moja kwa moja, sawa sawa. Na kitu cha mwisho ambacho unatakiwa kuangalia zaidi ikiwa umeingia kwenye utata kama huu, unaweza ukajifunza kutoka kwenye uzoefu wako wewe au uzoefu wa watu wengine, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna mtu leo hii anafanya kitu ambacho ni kipya kabisa, kwamba yeye ndo kakibuni, yeye ndo kakianzisha. Vitu vyote hivi watu wameshafanya tayari wengi. Kwa hiyo hii ni habari njema kwetu sisi kwamba tunataka kufanikiwa, tunataka kufanya vitu vingi, ku accomplish vitu vingi kwenye maisha yetu. Ni kwamba ina maana tuna platform nyingi za kuweza kujifunza kwa kuona, kwa kutazama, kwa kuuliza, kwa kuambiwa. Tukiitaka tu, okay, labda watangazaji gani wa TV na radio waliwahi kufanikiwa sana, tunaweza tukawatafuta tukawapata. Walifanikiwaje, tunaweza tukapata. Watangazaji gani waliofeli kabisa, tunaweza tukajua. Watu gani labda wafanya biashara fulani waliofanikiwa na wakafeli, wote tunaweza tukajua. Kwa maana hiyo kwamba ukitenga muda wa kukaa chini na kujifunza, aidha iwe kwa uzoefu wako wewe mwenyewe huo mdogo uliopitia, lakini kuna uzoefu mkubwa zaidi ambao unaweza kuutumia wa watu ambao wameshapita njia ambayo wewe unataka kwenda kuianza hiyo safari. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Naamini somo hili ni katika masomo ambayo yanachezesha sana akili, yani kufanya sana ukae katikati. Hapa nikitokea inakuwaje? Wakati mwingine unapoanza tu tayari watu wengine washaanza kupata utata kwenye hiyo topic. Wakati naanza kurekodi somo hili, hauwezi amini, Noel nyuma ya kamera, ambaye ndio my camera person, ambaye pia anatengeneza video hizi, unavyoona quality nzuri na sauti, he is the man behind it. Na wakati naanza tu akasema, da, ndugu yangu hiyo topic hiyo inamhusu kabisa ndugu yangu mmoja hivi. Yani hii inamuhusu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sana wana changamoto kubwa kila linapokuja jambo la either kusubiri au kuchukua hatua. Nikichukua hatua itakuwaje? Nini itakuwa faida na hasara? Haya ndio natakiwa kujiuliza. Na pia nikisubiri itakuwaje? Nini itakuwa faida na hasara? Yale ambayo umeyaona, yale ambayo umejifunza, yale ambayo unaona kwamba yanafaa kuongezewa katika kipindi hiki, tafadhali tumia formula yetu ya each one teach one, tufundishe zaidi kwenye comment section. Usisahau kuandika jina na eneo ambalo unaotoka, itakuwa vizuri zaidi. Thank you very much my man Noel nyuma ya kamera, na wewe ambaye unatazama vipindi vyetu na una share link zetu kwa watu wengine. Keep doing it. Till next time.